Majira ya jioni pembeni mwa jiji la Dodoma, barabara iendayo Arusha, ulionekana mkono wa binti mmoja ukiyapungia magari madogo kama ishara ya kuomba yasimame. Magari binafsi mengi yalimpita tu bila ya kutii wito wake. Eneo hilo hapakuwa na makazi zaidi ya vichaka vya miiba isiyostawisha majani yake vyema. Binti huyo hakukata tamaa kuendelea kupunga mikono yake kwa jitihada kubwa pasipo na mafanikio yoyote. Aliamini kuwa mvumilivu ndiye hula mbivu. Hivyo basi mbivu zake zilikuwa bado ziko mbioni kumfikia. Alipotazama upande wa kutokea Dodoma, ilionekana gari ndogo sana, mojawapo iliyokuwa kasi sana mithili ya Ferrari zile za mashindano ya langalanga. So alisimama haraka na kujisogeza kwenye ukingo wa barabara, kisha akaendelea kupunga mikono ya ishara ya kumtaka dereva afunge breki na kusimama. Hakufanya hivyo pekee, bali hata mdomo wake uliendelea kupaza sauti ukisema, nisaidie, naomba msaada tafadhali. Hakuamini aliposhuhudia gari hiyo ikimpita bila ya kusimama. Alishusha mikono yake na kughadhabika mno moyoni, akiona hakuna wa kumsaidia tena. Kwa hali ya nuru iliyoonyesha jua kuanza kuzama, na kajiambia kuwa usiku utamkuta akiwa pale pale. Aliuma meno yake kwa hasira na ukanyaga chini kwa hasira. Mbona wenye magari wanaringa hivi? Roho mbaya tu zimewajaa. Aliongea hivyo na kugeuka nyuma ili arudi pale alipokuwa ameketi awali. Sauti kali ya matairi kusugua lami kwa haraka ilimfanya azungushe shingo yake na kugeuka haraka ashuhudie ni kipi kimetokea. Kumbe ile gari ilifunga breki mbele kidogo baada ya dereva kubadili maamuzi. Binti akachanua tabasamu lenye tumaini na kujisogeza barabarani baada ya kushuhudia gari ikirudi kinyume nyume. Ilipomfikia, alijikuta uso wake ukisawajika vyema pamoja na kupambwa na uchangamfu wa kulazimisha. Sasa yule dereva hakutaka longolongo, alishusha kioo na kutazama nje upande aliosimama binti. Yule binti alivaa ujasiri na kujisogeza dirishani ili aelezee shida yake, tayari kuanza kusaidiwa. Alijisemea, liwalo na liwe bwana, ukikubali kusaidiwa basi hupaswi kuwa mwoga. Habari dada. Sauti nzito ya kiume ilitokea kwa yule dereva ambaye aliendelea kumtumbulia macho yenye udadisi binti huyo. Nzuri, samani, naomba msaada wako. Wapi unakwenda jioni yote hii? Nakwenda Arusha. Una shilingi ngapi? Nikusaidie kwani mie pia nakwenda huko huko. Sina hata thumni kaka, nakuomba tu nisaidie. Sauti ya upole iliyoanza kulia akaitoa binti huyo. Yule kaka akamtazama vizuri, kisha akauzungusha mkono wake wa kushoto kuja juu. Saa ya dhahabu ikajipiga na kuja juu. Alitazama muda na kutikisa kichwa chake kabla hajatoa maamuzi. Mpaka Arusha hapana. Ila nitakusaidia kukusogeza hadi Babati tu, nadhani itatosha. Sasa huko kulikosalia utafanya utaratibu mwingine, sawa? Sawa, hata hapo nitashukuru sana. Binti huyo alitamani hata kumpigia magoti baada ya kusikia habari njema za usamaria wake. Dereva akamfungulia mlango na kusema, ingia tuondoke, tunachelewa hapa. Na sitaki kulala Dodoma leo. Yule binti alikimbilia mtandio wake alipokuwa amekaa na kukunguta vumbi, kisha akakwea garini haraka na kutulia. Mlango ulifungwa vyema, kisha dereva akanyonga usukani na kuvuta mafuta. Gari ikatii na kusonga barabarani. Safari ya kwenda Arusha ikaanza. Dakika moja ya ukimya ilipita, huku yule binti akiwa ameangalia mbele tu, hatikisiki hata unywele. Midomo siitanuka tukiwa kimya tu kama hivi sasa. Yule dereva akarudisha maongezi kati yao kwa mara nyingine. Binti alishindwa hata aseme nini, kwani alionyesha hali ya uoga wa waziwazi kabisa, kitu kilichong'amuliwa kirahisi na yule dereva. Usiogope, unaitwa nani? Naitwa Zaina. Oh, Zai. Umetokea wapi na nyumbani wapi? Zaina akaona haina haja ya kumficha kitu mtu aliyeamua kumsaidia kwa moyo mmoja bila ya kulazimisha senti yake. Akaanza kuelezea. Nyumbani kwetu ni Singida. Nimetoroka huko, nimeshindwa kuvumilia mateso na kunyanyasika, nikaona sasa kabla sijapokwa roho yangu, ngoja nikimbie. Yaani hivi natamani nifike Arusha. Pole sana, tatizo nini mpaka unateswa? Yule dereva naye hakuacha kuuliza kwa sauti ya upole. Alionyesha kuguswa na maelezo ya binti huyo. Mama yangu wa kambo ananitesa, afu namchukia. Nimeona ni heri nikatafuta tu auheni mbele ya safari huko Arusha. Sasa unapafahamu Arusha? Hapana, Zaina alijibu huku akitikisa kichwa chake. Ndio, kwa hiyo sasa unakwenda kwa nani huko? Mimi hapa hata sijui, nitaamua tu endapo nitafika huko. Sauti iliyoashiria maumivu makali alitoa Zaina, ambaye machozi aliyabana kwa muda mrefu, lakini mwishowe akaanza kutiririka. Kuyazuia hakuweza tena. Ikabidi ayapishe yalowesha mashavu yake yaliyopauka kwa vumbi. Yule kaka alikuwa akimtazama Zaina na kurudisha macho yake barabarani. Aliingiwa na huruma baada ya kusikia machache ya Zaina. Alipoona amemtoa machozi, akagairi kuuliza zaidi. Alivuta drawer yake na kutoa chupa moja ya mvinyo inayolevya, kisha akafungua kwa mdomo wake aking'ata kwa meno, halafu akapiga mafunda matatu na kuitoa chupa kwenye kisehemu cha kuwekea. Alitoa Grand Malta chupa ya bati na kumpatia Zaina mkononi. Karibu hii, usiogope. Zaina alipokea tena kwa mikono miwili na kushukuru. Alifungua na kuinywa kwa pupa. Ilionyesha alikuwa na njaa kali pamoja na kiu cha ukame kooni kwake. Basi yule kaka akabaki kumtazama tu huku akitabasamu kimya kimya. Zaina alipomaliza kunywa, aliweka mtandio wake pembeni na kutulia sasa. Hakutaka kuogopa kutazamana na dereva aliyemsaidia. Bado mbali sana kufika Babati? Zaina aliuliza. Bado, japokuwa sio sana, tukifika tu utajua. Nashukuru sana kwa wema wako kakaangu. Lakini pia samahani kama nitakukwaza, naomba nilifahamu hata jina lako. Haina shida, niite Ahmed, inatosha. Sawa, nashukuru kufahamu. Zaina aliongea na kuchanua tabasamu lake mwanana. Tayari giza liliingia na taa za mbele zikawashwa. Macho ya wawili hao yakielekezwa barabarani kutazama tu magari mengine yanavyopishana na wao. Ahmed aliendelea kukata mvinyo wake, yaani ni kama asiyekuwa na akili nzuri vile, mpaka chupa ikabaki tupu. Zaina alikuwa akimtazama kwa macho ya wiziwizi akiwa na hofu kuhusu usalama wao. Lakini baada ya Ahmed kunywa kilevi chake, ndio kwanza akili ikaongeza umakini maradufu kwenye usukani. Aliendesha bila ya tabu wala kuyumbayumba. Zaina akabaki kutikisa kichwa chake tu kwa mshangao. Nusu saa mbele walifika Babati, na changanyikeni ya watu ilimtambulisha Zaina kuwa hapo ndio Babati sasa. Alivuta pumzi nzito na kuzishusha. Hofu na ganzi vikampata moyoni, na akakosa kabisa kuamini kama hapo ndio anaenda kutelekezwa na kubaki peke yake bila msaada usiku ule. Ndio hapa Babati. Sasa ngoja tukapate kwanza huko chakula, maana utumbo unasokota ise kama vile sikula mchana. Aliongea Ahmed kwa bashasha nyingi. Zaina hakuongea neno. Alitikisa kichwa chake tu na kutulia tuli kama kondoo anayengoja kupigwa kisu machinjioni ili ageuzwe kuwa mboga. Ahmed alifunga breki mbele ya motel moja nzuri sana na kuzima gari yake. Twende tukale kwanza, Ahmed aliongea baada ya kusukuma mlango na kutoka nje. Zaina alifuata kuteremka, kisha milango ikafungwa kwa lock. Ahmed aliamuru Zaina amfate. Zaina hakuambishi, alimfuata nyuma nyuma. Walikwenda kuketi ndani kwenye meza zilizotapakaa katika ukumbi wa kulia chakula. Wahudumu waliwachangamkia na kuhitaji oda zao. Ahmed akaagiza mapande makubwa makubwa ya nyama choma ya mbuzi na bia mbili za kuchangamsha mwili. Zaina hakujua hata agize kipi, macho alimtoka tu. Ahmed alipoona kimya akadakia. Mpe chips kuku na lisoda likubwa ashushie. Mhudumu akacheka tu na ugeuza zake haraka akaenda kuwatayarishia oda zao fasta tena za moto. Usiogope sawa? Wewe ungeagiza tu chochote. Njaa sio kitu kizuri wala cha kukifanyia mzaha. Kwa hiyo usilitese tumbo lako Zai, sawa? Zaina aliitikia kwa kutikisa kichwa chake. Tayari taswira ya ujeuri wa vibunda alionao Ahmed ilijengeka akilini mwake ya kuwa itakuwa Ahmed ana msuli mnene kifedha na si vinginevyo. Dakika kadhaa wahudumu watatu walileta kila kitu mezani na bila kungoja Ahmed akaamuru madikodiko yasiangaliwe kwa jicho la huruma tena. Zaina mate alimjaa mdomoni, akaanza kushambulia zile chips mayai ambazo ni siku nyingi zilipita tangu ale. Ahmed mtu wa kula kula hakuwa na papara, akaendelea kuvuta minofu ya mbuzi na kubugia sanjari na kusindikizia na mafunda kadhaa ya kinywaji chake kilichokuwa ndani ya glasi. Muda huo wanakula, Zaina alihitaji utulivu. Ahmed alikubali kutokuzungumza neno tena. Ni sauti za kutafuna chakula ndiyo zilisikika. Walikula mpaka matumbo yao yalipojaa ndi. Ahmed alilipia bili na kutoka nje akiongozana na Zaina. Nashukuru sana kaka Ahmed. Nashukuru sana kunifikisha mpaka hapa. Asante Ahmed. Zaina aliongea huku akikutanisha viganja vya mikono yake kama alama ya kutoa shukrani. Zai jamani, nataka nikuchukulie chumba upumzike, alafu usijali nitasafiri nawe mpaka Arusha. Eh? Zaina alishangaa kusikia hivyo. Hakuamini kama Ahmed ameamua kumsaidia mpaka kule alikodai eti anakwenda, kwani hakujua hata angeenda wapi usiku wote huo kama angetelekezwa pale. Ahmed alikusanya baadhi ya vitu toka garini kwake na kuambatana navyo ndani ya hotel alimochukua chumba chenye vitanda viwili. Twenzetu huko, au unaniogopa mpaka sasa? Ahmed aliuliza baada ya kumwona Zaina anaonyesha wasiwasi. Ahmed alishika funguo ya kitasa mkononi. Walipofika mlangoni, akachokonoa komeo na kufungua mlango wa chumba chao na kujitosa ndani. Ah, ni heri ungeniacha tu kwenye gari kule kule, Zaina aliongea wakati wakiwa ndani ya chumba hicho. Hebu ingia bafuni bwana, kaoge utoe uchovu. Ukimaliza kuoga, kitanda chako kile pale ulale, acha uoga sawa, sina roho mbaya hivyo. Kesho alfajiri na kuamsha tunawahi zetu Arusha. Umeelewa? Ahmed aliongea huku akionyesha kwa mikono. Hakusubiri Zaina ajibu kitu. Alitoa kompyuta mpakato kwenye begi lake na kupanda nayo kwenye kitanda kingine, halafu akachomeka adapter kwenye socket na kuanza kuruhusu vitufe kadhaa kwa kasi kama aliyekuwa akikimbizana na muda. Ilionyesha kuna kazi alikuwa akikimbizana nayo. Zaina alinyakua taulo mojawapo na kuingia bafuni, kisha akaoga na kujifuta vizuri tu. Alivaa koti refu jeupe la kujistiri, halafu akarudi na kujitosa kwenye blanketi lake. Ahmed hakuwa na habari naye kabisa. Aliendelea kudurusu tu vitufe vya kompyuta yake. Zaina kwa sababu ya uchovu aliokuwa nao tangu aondoke kwao ulimfanya sasa azolewe na usingizi mzito, akabaki amelala fofofo mithili ya aliyedungwa sindano yenye dawa za usingizi. Mpaka majira ya saa 7 usiku ndio Ahmed alimaliza kazi yake. Alivuta pumzi ndefu halafu akazishusha nje kama sehemu ya kutua furushi zito. Kikweli alichoka mno. Airudisha kompyuta yake kwenye begi na kufunga zipu ya begi vyema tu. Alitupa macho kwenye kitanda alipolala Zaina. Zaina alikuwa akikoroma tu huku mate akitiririka mashavuni mwake, kwani uso aliutoa nje ya blanketi. Ahmed akacheka kivivu, akili yake iliwaza upotofu, akaishia kujilamba midomo yake, alafu akajitosa ndani ya blanketi juu ya kitanda chake. Kuoga hakufikiria kwa sababu ya hali ya baridi kali iliyomkata maini kabisa. Na msikilizaji, nikumbushe pia unaweza ukakaribia katika group langu la WhatsApp jipya kabisa, tukabaki huko tukipiga story mbalimbali. Nami Lucas Lumbas, 0710 20 8145. Hiyo ni namba ya WhatsApp, unaweza kanicheki nikakuunga kwenye group jipya ambalo tutakuwa huko kama ma friends. Naam, tuendelee.
So ilipofika alfajiri, Ahmed alikuwa wa kwanza kudamka. Aliswaki na kuoga. Alipigilia nguo mwilini na punde simu yake iliita. Hello. Aliongea na huyo mtu kwa dakika kama 5 hivi kisha simu ikakatwa. Sauti ya kuzungumza na simu ilimkurupua Zaina kutoka usingizini. Ah, Zai, habari za kuamka? Ahmed alimchangamkia kwa bashasha tele. Nzuri tu kaka Ahmed. Sijui nikuulize wewe. Zaina aliitikia kivivu huku akiteremsha miguu yake chini toka kitandani. Ah, njema tu. Basi ingia ujitayarishe, hatuna cha kusubiri. Nimepigiwa simu leo, lazima nikaripoti ofisini. Hivyo basi fanya upesi, sawa? Sawa. Zaina alifanya matayarisho madogo madogo kwa pupa na dakika 5 tu alikuwa tayari. Basi walirejesha ufunguo mapokezi na kujitosa garini. Safari ya kwenda Arusha ikaiva. Sasa siku hiyo mpya, afadhali Zaina hakuogopa. Hakuogopa kabisa hata kuzungumza sanjali na kumuuliza Ahmed maswali kadhaa tofauti na ilivyokuwa jana yake. Hapo ndio ucheshi na uchangamfu wa Ahmed ukaonekana. Si Ahmed aliyekuwa hivyo tu, bali hata Zaina alikuwa na vimaneno fulani hivi na utapenda kuvisikiliza kila muda, yaani havichoshi na wala kukera masikio. Kiswahili chake chenye rafudhi tamu ya Kinyaturu kilifanya amshawishi Ahmed kumtegea sikio kwa kila sekunde anayoongea. Kaka, jana kulala? Kwa nini umeuliza hivyo? Basi tu, yani kwa muda ule nilipokuacha alafu alfajiri na kukuta upo macho, sidhani kama ulilala kweli wewe. Nimelala ni vile tu yani nilikurupushwa na simu. Kwani magodoro yao bwana yana usingizi mtamu du. No, yani hata utamani hata kuondoka. Zaina aliongea kwa tabasamu na kufanya meno yake yaliyopangika vyema kinywani kuonekana mbele ya macho madadisi ya Ahmed. Baada ya masaa kadhaa ya safari, waliingia Arusha na Ahmed akawa mwenyeji wa Zaina. Zaina alibaki kuyatumbulia macho mazingira mapya yaliyojengwa na kupangiliwa vizuri. Karibu mjini Zai. Ahmed akamkurupua toka kwenye mshangao. Asante. Ahmed alipaki gari nje ya jengo kubwa lililoonyesha ni ofisi za kampuni. Zaina alisoma majina yaliyoandikwa nje mwa jengo hilo na kutulia tuli. Nisubiri humu na kuja, sawa? Ahmed aliongea na kutoka nje kisha akajitosa ndani ya jengo hilo lililokuwa mbele yao. Zaina alitulia garini bila kukagua chochote. Akaendelea kutupa macho yake nje kushuhudia mandhari mazuri na safi iliyozunguka jengo hilo lenye hadhi kubwa. Maua ya rangi mbalimbali yaliyopambwa vizuri ndiyo yalizidi kupafanya pavutie maradufu. Akatikisa kichwa kuwa palipangiliwa, pakapangika. Nusu saa tu ilimtosha Ahmed kurejea garini akiwa na bahasha mkononi kwake. Alikuja akiwa amefurahi sana tofauti na alivyoondoka. Ah, pole kwa kukuweka. Usijali, mimi ndo nakuchelewesha eh? Ah, hapana, nilipokuwa na wahi ndio hapa. Kwa hiyo nimetoka kukabidhiwa ofisi yangu kazini kwangu. Hapa ni papya. Oh, hongera sana kaka. Ah, ashukuriwe Mungu. Yeye ndio amewezesha mimi kufika hapa. Nashukuru sana pia kwa kunisaidia kaka Ahmed. Na mpaka nimefika Arusha, yani sina cha kukulipa kwa wema wako. Nafikiri inatosha sasa mimi nikuache ili niangalie na kujitafuta pa kwenda. Ah, no Zai, hapana kabisa. Unajua nimeguswa sana na kisa chako. Kwa hiyo nitakusaidia mpaka pale utakapopata pa kuhemea, alafu ndio utaondoka. Zaina alishukuru huku machozi ya furaha yakimtiririka. Alishindwa kujua ni moyo wa namna gani alikuwa nao Ahmed kwa jinsi alivyokubali kumsaidia bila hata kumfahamu nje ndani. Kweli binadamu hatufanani. Ahmed mgeni ndiye anamsaidia. Halafu nyumbani kwao watu wanaomfahamu walikuwa wakimtesa na kumtamkia maneno ya matusi na kumdhihaki aondoke. Ahmed aliwasha gari yake na kuikamata njia ya kwenda ilipo nyumba yake. Hapakuwa mbali sana toka hapo, dakika 20 tu ziliwatosha kufika. Walifika na kukutana na mlinzi aliyewafungulia mlango kisha akawakaribisha ndani. Bosi, siku nyingi hujakanyaga, karibu tena. Mlinzi aliongea hivyo wakati akisaidiana na Ahmed kuteremsha baadhi ya mizigo kwenye boti. Nimekuja kazi zaidi, kwa hiyo kwa sasa nipo mwingi sana. Karibu sana, umeleta na mgeni eh? Mlinzi alimchangamkia Zaina kwa salamu. Nimeona ni bora pachangamke sasa. Kila siku tu pamenuna bwana. Sawa mgeni, karibu. Zaina alitikia na kuambatana na Ahmed kwenda ndani. Kufika ndani ndipo Zaina akaanza maswali yake. Nyumba hii ni yako? Ndiyo, ya kwangu. Na ni rafiki yangu ndo alinishawishi sana ninunue wakati tupo field hapa Arusha. Kwa hiyo niliona ni wazo zuri nikainunua, na huwa naishi huku tu muda mwingi, kwani ni kazi za mbali ambazo hunitoa hapa. Hongera kaka. Jumba lote ile. Mwacha basi. Anyway, chumba chako kile pale. Ingia alafu huko kagua kama vitu vya muhimu vipo. Jioni tutakwenda kuongeza baadhi ya mahitaji supermarket, umeelewa? Sawa. Zaina aliitikia na kujitosa ndani ya hicho chumba ajione. Kitanda kikubwa kama alicholalia kule motel ndio kilikuwa mbele yake. Alirukaruka kwa furaha kama asiyekuwa na akili vizuri. Alitawanya macho yake kila kona ya chumba hicho ili ashuhudie mandhari yanayovutia. Aliishia kutikisa kichwa kama kupendezwa nacho. Baada ya Ahmed kukamilisha kupanga vitu vyake chumbani kwake, alimuita Zaina kumpatia maelekezo kadhaa pale ndani. Zaina aliitikia wito kwa haraka. Akapewa maelekezo ya kutumia vitu vingi ambavyo hakuvifahamu kama vile matumizi ya jiko la gesi. Ahmed akamtoa shaka kuwa kama akishindwa basi mlinzi upo getini na aulize na atasaidiwa haraka. Zaina aliitikia kwa adabu. Ilikuwa ni jioni. Muda huo Ahmed akaomba watoke kwenda kufanya shopping ya mahitaji kadhaa ya hapo nyumbani kwani hapakuwa na kitu. Aliwasha gari na kutoka na Zaina. Walifika nje ya supermarket moja ambapo walijitosa ndani. Ahmed akachukua kitoroli na kuanza kujaza vitu kwenye kitoroli. Zaina alikuwa akishangaa tu namna mambo yanavyofanyika mpaka alipoona ya nini kubaki kinyonge. Alichagua vitu kadhaa akavitupia kwenye kitoroli na kumpokea Ahmed kusukuma. Alijisikia raha sana. Jambo hilo lililokuwa ni la kusisimua. Tena kwake pia lilikuwa ni la kusimuliwa tu na wenzake kijijini kwao. Hakuwahi kudhani eti ipo siku moja atakuja kusukuma yeye na kuchagua vitu atakavyo. Ahmed aliongozana naye huku akimtazama na kucheka jinsi anavyofanya vituko chungu nzima. Walipotosheka manunuzi, Ahmed alisogeza ili vihakikiwe, kisha gharama ikasoma na Ahmed alilipa gharama yote bila kupepesa kope. Walifungashiwa mizigo yao kwenye vifungashio maalum kisha wakatimkia garini. Hawakuishia hapo tu. Ahmed alimpeleka mpaka wanapouza nguo lukuki za kike. Alimtaka Zaina achague nguo kadhaa kwa ajili ya kubadilisha, maana hakuwa na nguo zingine kabisa tena. Na alisisitiza ziwe za kufunika mwili. Sasa Zaina akisaidiana na wauzaji walichagua nguo kadhaa kisha pesa ikalipwa na safari ya kurudi nyumbani kwa Ahmed ikaiva. Walipofika nyumbani waliteremsha mizigo yote toka garini. Ilipelekwa ndani na kupangwa kwa mpangilio mzuri. Zaina aliendelea kupanga jikoni na Ahmed akatoka nje kuzungumza na simu. Na maisha mapya yalianza rasmi kwa Zaina ndani ya jumba kubwa lenye mvuto wa kisasa. Hakuwa nyuma hata kidogo linapofika swala la kupika. Alitayarisha chakula vizuri na walipokula aliachwa kwenye TV na Ahmed akatimkia chumbani kulala. Aliteketeza masaa kadhaa hapo na alipochoka alizima na kukimbilia chumbani kwake kulala. Kesho yake asubuhi Ahmed aliondoka na kwenda kuripoti kazini. Nyumbani Zaina alibaki akipumzika na kufanya usafi kidogo kuzunguka mazingira. Kuishi pale tu aliona ni kama ndio amefika mwisho wa matatizo yote na hakutamani kabisa kurudi wala kusikia habari za nyumbani kwao tena. Hey, Tangu uje sijasikia ukigusia kabisa habari za Shem, kulikoni? Rafiki yake Ahmed alifika ofisini kwake na kuhoji swali hilo wakiwa ndani ya mazungumzo yao. Acha kabisa, yani namtumia message zangu anaziblue ese bila kujibu kitu. Baya zaidi, simu zangu anapokea kwa kudonoa sana. Tena visingizio vyake sasa havina mashiko kabisa. Ahmed, nilikwambia ni vile tu ulikuwa unamtetea sana. Anyway, kuna manzi mpya bwana karipoti hapa. Sijui anafanyia kitengo gani, lakini nilivyomcheki sasa ni mali yako sahi kabisa. Bwana, hebu nitolee uchawi hapa. Maua nisumbue. Alafu na tena unaletea mwingine tena. Hapana. Ahmed aliongea kivivu. Sawa. Lakini mimi taarifa nimekupatia, usije ukasema eti kwamba nilikutenga kaka. Rafiki yake aliondoka ndani ya ofisi hiyo na kumwacha Ahmed akicheka tu. Hakuwa na habari na maelezo ya huyo dada mpya ambaye alitia nanga kwenye ofisi hizo kama mfanyakazi mpya. Ahmed aligeukia mafaili yake kadhaa na kuendelea kujaza baadhi ya taarifa muhimu kwenye nyaraka kadhaa pamoja na kutia sahihi nafasi zilizohitajika kuidhiniwa kwa sahihi yake ya wino. Alitumia nusu saa pekee na alikuwa amekamilisha. Baada ya kutulia tu kitini na kuendelea kujizungusha kwa raha mstarehe, ndipo wazo la kumpigia mpenzi wake Maua likamjia. Hakuchelewa kufikiria. Alinyanyua simu yake na kumtwangia hewani. Simu iliita kwa dakika kadhaa lakini haikupokelewa. Aliandika maneno yake bembelezi na kuyatuma akiambatanisha na emoji za kukiss pembeni na vimoyomoyo. Ujumbe ulionekana kupokelewa lakini haukujibiwa. Ahmed akapiga tena na wakati huu sasa simu ilipokelewa. Darling, nimekumisi mno, wewe unanitenga. Ahmed aliachia maneno hayo punde baada ya simu kupokelewa. Sorry, najua lakini si unafahamu nipo busy sana siku ngapi hizi, so kazi zimenibana sana, alafu nakosa hata muda kabisa. Maua, yani kweli unakosa hata dakika 5 tu za kunisalimia? Usifanye hivyo eti, nakupenda. Eh? Unapoziangalia simu zangu tu zinavyopishana kila dakika inaninyima furaha mwenzio. Basi nisamee, haijarudi tena. Maua akaongea na kumfanya Ahmed kuachia kicheko cha tembo. Alijiona hakuna mwenye bahati tamu kama yeye. Okay, kwanza upo wapi siku hizi? Asi nilikwambia tupo kumalizia ziara ya kampuni huku Tanga, tukimaliza narudi Arusha. Basi kuna habari njema, unataka kuzisikia? Nifahamishe baby. Nimehamishiwa kikazi Arusha. Tena ofisi zetu jirani tu na nyumbani kwetu. Na kungoja ukirudi tu tufunge ndoa, maisha mapya yaanze, sitanii tena. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Basi tukimaliza ziara yetu usichelewe kurudi. Maua alijibu kwa sauti yenye uchangamfu wa kulazimisha. Ahmed aligundua hilo, lakini atafanya nini? Na ndio alishampenda bidada. Akavunga na kubaki akigugumia maumivu moyoni. Sasa alichojali ni kuwa Maua atarejea Arusha na atafanikiwa kukamilisha hatua za kufunga naye ndoa. Maua walikutana naye chuoni Dar es Salaam na uhusiano wao ukachipua na kupamba moto baada ya kukutana tu. Ahmed nyumbani kwao ni Dodoma, lakini amejikuta akinunua nyumba na kufanya shughuli zake nyingi Arusha kwa sababu ya kuwa karibu na Maua. Ukichanganya sasa na rafiki yake wa faida anayemshauri vingi kuishi huko, ndio basi humwambii kitu kuhusu Arusha. Mpaka wazazi wake walibaki kumshangaa tu. Ahmed hakujali kitu. Furaha yake ilikuwa kwamba kazi zinakwenda sawia na mpenzi wake yupo karibu. Mengineyo bwana hakushughulika nayo. Kwa wakati huu hakutaka kuchelewa. Alidhamiria vilivyo kumwoa Maua kwa gharama yoyote ile. Maua tu ndiye alikuwa akiumbisha mambo, lakini Ahmed alikuwa tayari kwa muda wote. Furaha ya Ahmed haikuyayuka kwa siku nzima. Alichangamka mno. Jioni aliporudi nyumbani hakurudi bila kitu mkononi. Alishika zawadi kwa ajili ya Zaina. Zaina alimpokea kwa bashasha na kumkaribisha ndani. Alifungua zawadi yake na kukuta simu mpya ya mkononi na laini iliyosajiliwa pembeni. Zaina angeongea kipi zaidi ya kushukuru tu? Ahmed aliitikia na kumtaka aweke laini simuni na kuanza kuitumia. Sasa kumbe Zaina bwana hakujua vizuri kutumia simu janja hiyo, na bila hiana akauliza ili aelekezwe kutoa ushamba. Ahmed hakushangaa.
Alimpatia maelekezo muhimu ya kutumia na kumwacha akiparaza vidole vyake juu ya simu hiyo kila dakika tu ili ajifunze mengi. Weka simu pembeni Zai. Nataka kujua historia yako kwa uzuri zaidi. Ahmed aliongea hivyo pasipo na masihara. Uso wake haukuwa na mzaha kabisa. Alichosema alimaanisha haswa. Zaina alijivuta vizuri na kuweka simu kando, akaanza kusimulia historia na mikasa yake bila kuficha kitu. Ipo hivi, nyumbani kwetu nilizaliwa peke yangu kwa mama yangu. Nilipokuwa darasa la pili, mama yangu alitangulia mbele za haki. Nikabaki kulelewa na baba yangu. Kwa kuwa bado nilikuwa mdogo, baba akaona nahangaika, akaoa mke mwingine ambaye ndiye huyo alinifukuza. Basi maisha mapya na mama yangu wa kambo yakaanza. Huyo mama mwanzoni alinipenda na kunijali kama mwanaye tu wa kumzaa. Nijikuta mpaka, yani nilijiona ni mpaka upweke wa kuondokewa na mama yangu unapungua. Na kwa kiasi nilihisi mama huyo ameziba nafasi ya mama Zai. Bahati nzuri alibahatika kupata mtoto wa kike na tulikuwa bado tukiishi vizuri kwa furaha. Nilipofika form 1 niliugua miguu mpaka nikashindwa kuendelea na masomo na wenzangu. Niliteseka sana. Miaka kama miwili hivi ikapotea najiuguza na ndipo nikapona. Nirudi shule kuendelea na masomo, lakini sikusoma kwa amani sababu wanafunzi wengi walikuwa wadogo zangu. Yaani kama kuchekwa basi ilikuwa kawaida tu, na nilizoea kuitwa mama, sijui bibi. Nijitahidi hivyo hivyo, lakini form 4 haikuwa riziki yangu kusonga. Niliangukia pua na kubaki nyumbani. Hapo sasa visa vya mama wa kambo vikaanza kudhihirika hadharani. Alinichukia waziwazi, na tena mwanae ndio vile sasa alikuwa amekuwa kuwa. Nikakosa raha kabisa. Kuna mzee mmoja tajiri wa mifugo pale kijijini alikwenda kuniposa ili niongeze idadi ya wake zake. Wazazi walipoona sina cha kusaidia nyumbani, eti wakakubali. Nilikataa kata kata hicho kitu, lakini ndo mamlaka ya familia ilikuwa imepitisha, kwani sikuonekana wa faida pale nyumbani. Hususan mama aliniona ni mzigo tu. Zaina alikunywa maji kwanza ili kuweza kulainisha koo kabla ya kuendelea kusimulia. Ahmed alikuwa makini kusikiliza kila kitu. Hakutaka kabisa kupitwa na jambo. Story ya Zaina ilizidi kumvuta na kumsisimua mpaka nywele zake. Sasa yeye kazi yake ilikuwa ni kutikisa kichwa tu kama sehemu ya kuitikia ili Zaina aendelee kumwaga story. Endelea sasa. Ahmed alimbembeleza Zaina aendelee kusimulia kisa na mkasa wake. Sawa. Baada ya mimi kugomea kuolewa na huyo mwanaume ambaye kiumri nilimlinganisha na baba yangu kabisa, tena ukuta hata alimzidi, niliumia sana. Walivyokuta na kataa ndipo nikaanza kupigwa na yule mama. Sikutaka kuleta ubishi, nilikuwa namwacha tu anipige, lakini mwisho nagomea kabisa kukubali walichopanga. Nilisikia wamepanga kuja kunibeba kimabavu na kunipeleka kwa lazima kwa huyo baba, maana nilionyesha kukwamisha azima yake. Siku moja yule mama akanivamia ili anipige. Nilikasirika sana na kusimama kidete ili tupimane nguvu, maana niliona kabisa huyu sasa naona anataka kunigeuza ngoma mdundiko. Kila siku tu ananipiga piga tu na mingumi yake. Hapo Ahmed akacheka kidogo kwa namna Zaina alivyokuwa akiongea kwa kuonyesha ishara. Alikuwa akipiga ngumi kwenye kiganja chake kama aliyepania kudunda mtu hasa. Furaha na cheko za Ahmed zikaambukizwa kwa Zaina, naye akaungana na Ahmed kucheka. Walipocheka wakaweka kituo na story ikaendelea. Nisikilize sasa. Sasa mama yule alinisogelea bila kujihami, akanivaa kama mazoea yake. Sasa na akili yake ilimtuma kuwa mwili wangu ni ngoma yake, aipige pige tu awezavyo.
Sasa aliponishika nilipandwa na hasira huyo. Na kujisemea leo liwalo na liwe, potelea mbali bwana, hata kama mzazi leo nakuvunjia heshima. Yaani ilikuwa ni ama zangu ama zake. Mimi simruhusu anipige kizembe ese. Nilifumbata kiganja changu na kuvumisha ngumi moja iliyokita vyema tumboni maeneo ya mbavu za kushoto. Akapiga tu kelele, ah! Mama wa kambo aliachia kelele huo na kushika eneo ambalo nilimpiga na ngumi yangu. Ilionyesha alipenya mpaka kunako. Kumbe nilivyompiga nilipandisha mashetani yake bwana. Akakunja uso sasa, yani utafikiri amelamba ndimu, na kunifuata kwa hasira. Akanisogelea na kunitandika kofi la haja. Nilipigwa bao lenye ujazo usoni. Yaani mpaka nikahisi yani ameninyofoa kichwa changu. Nyota nyota sasa na viluilui nilianza kuhisi na viona vikizunguka na kunitolea ulimi nje vikinizomea. Kofi lake aisee lilinipeleka mpaka chini. Akafoka kwa hasira, unathubutu wewe kunipiga eh? We mtoto unathubutu kunipiga, umekuwa eh? Umekuwa, leo nitakuonyesha. Sasa alinisogelea mzima mzima ili anipige kwa teke bwana. Mimi sikuchelewa, niliudaka mguu wake akakosa balance na akatua chini kama mzigo pu. Yaani alitoa kama lifurushi la machungwa. Kwa hiyo alishindwa kujinyanyua pale, afu mimi sikuwa mbali, nilipiga ngumi moja kwenye goti lake kwa nguvu. Alipiga kelele ui, huku akishika vizuri goti lake kugulia maumivu. Sasa mimi ngumi yangu ilikuwa inauma kweli ese, nikabaki na tupatupa mkono wangu hewani kwa kupepea ili upoe. Da, kwa hiyo kumbe nipo na Jet Li. Tena Jet Li mtupu. Ngoja mimi nikae chonjo, unaweza ukanipiga hapa ngumi sasa hivi. Ahmed alitania. Ah bwana. Ila kaka Ahmed wewe ni mkorofi bwana. Mimi sipendi ukorofi bwana. Mimi nitaacha kusimulia. Haya. Kwa hiyo hasira zilinipeleka huko bwana. Endelea basi. Mbona umekaa kimya? Basi nimeacha kutania. Aya, nilimfuata pale pale nikamdunda kofi la shavuni pa. Sasa mkono wangu uliuma hatari. Akabaki kunitazama tu akiwa pale chini. Kumbe bwana mguu wake nilivyomdaka ulishtuka, akawa anashindwa kunyanyuka. Baadaye sasa nikamwambia usinifuatilie tena. Nilimwambia hivyo na kuondoka. Sasa ile jioni narudi, niliwekwa kati kwa kufanya kitendo kile. Nilionekana kukosa adabu na maadili kama mtoto wa kike. Nikapigwa kama mbwa koko alidokoa nofu la samaki. Nilipigwa isee, hey, kaka Ahmed. Nilipigwa ni mpaka yani kuwekewa alama. Kovu lake lipo mkononi huku bado halijapona vizuri. Nikaambiwa kesho yake kwamba watakuja kunichukua niende kwa huyo ambao anasema sijui ni mume wangu, eti akanifunze vizuri maana nimeshindikana kwao. Nilibaki kulia tu na mdogo wangu Zua ambaye ndiye mtoto wa mama wa kambo alinionea huruma. Hakupenda kuona ninavyonyanyaswa. Na ile siku umenichukua pale ilikuwa jana yake tu, ndio haya yaliyonitokea. Zua alinifuata akaniambia, kwa nini dada usitoroke tu, mbona unapigwa vibaya hivi? Watakupa kilema kama siku kuua. Nikamwambia kwamba nitaenda wapi ikiwa hela tu sina. Sasa Zua aliondoka na kurudi akanipatia noti 3 za 10,000, akadai amezichukua anapohifadhi mama yake ili mimi nitoroke. Nilikataa, lakini alinilazimisha mpaka nikaona bora tu niende, maana hii ni pointi. Nikaficha pesa hiyo na kumwambia vitu kidogo huyo, nikaondoka. Ndipo kesho yake nikaunga usafiri baada ya kutoroka mpaka nikafika pale uliponikuta. Kwa hiyo ndio hivyo. Zaina alivuta pumzi ndefu na kuzishusha. Alijiona ni kama aliyetoa furushi zito la korosho. Namna Zaina alivyokuwa akisimulia kwa hisia mpaka Ahmed akalengwa na machozi. Pole sana kwa yote. Sijiamini kama yote haya umepitia. Usijali, mimi nashukuru kwa kunipatia msaada mkubwa hivi. Simu ya Ahmed iliita na alipoitazama ni rafiki yake wa kule kazini aliyekuwa anapiga. Kaka, jipya ni lipi? Ahmed aliropoka baada ya kupokea simu. Maneno aliyoambiwa yalimfanya anyanyuke kama ambaye hakuamini alichosikia. Aliuliza kwa hamaki na kutoka nje kabisa ili asikilize vizuri. Ahmed alihisi nguvu zikimuisha kabisa. Alafu mbaya zaidi, rafiki yake aliongea kimasihara mpaka alipoona Ahmed hajafurahishwa na taarifa ile, ndipo akabadilika.
Kumbe Maua alikuwa akifunga ndoa na mwanamume mwingine aliyekuwa tajiri, ambaye mifuko ya nguo zake inapumua vibunda vya fedha tu. Ahmed kupokea taarifa hizo zilimkata maini, kwani mchana baada ya kuongea na Maua walibembelezana na Maua na akadai ya kwamba yupo Tanga kikazi. Kumbe ilikuwa tu ni zubaisha zumbukuku tu. Ahmed alijikaza ise wapi, lakini machozi yalianza kumbubujika mithili ya maji ya bomba la Duwasa lilipopasuka. Rafiki zake Ahmed walipata mialiko ya kadi sanjari na kushuhudia taarifa za matangazo ya Maua kuolewa kupitia WhatsApp status zao. Ni Ahmed tu ambaye alikuwa gizani. Alijikuta akikaa chini na kuendelea kutafakari jinsi moyo wa Maua ulivyokuwa mkatili kupindukia. Maua alimjeruhi na kumwachia majeraha ya vujayo damu katika mtima wake. Ahmed alimwambia rafiki yake hatofika kuharibu ndoa ya watu, awache wafurahie. Alibaki nje kwa zaidi ya nusu saa akikosa cha kufanya. Machozi yalimbubujika kama mtoto mdogo aliyepokwa ndazi. Zaina alipoona Ahmed harudi ndani, akamfuata nje huko huko, sababu haikuwa kawaida ya Ahmed kwenda kuongea na simu zake nje. Ahmed hakulia hata kidogo. Kutani huku akitafakari jinsi ya kumudu usaliti wa kikatili aliofanyiwa na mwanamke aliyempenda na kumpatia penzi la dhati dhahiri kabisa. Zaina alimshuhudia pale kwenye nyasi alipokaa, kwani t-shirt yake nyeupe iliangaza vyema licha ya kuwa upande huo haukuwa na taa kumulika. Alimsogelea na kuchuchumaa mbele yake ajue ni kipi kimemsibu. Kaka Ahmed, kuna tatizo? Zaina alimtupia swali. Hakuna tatizo, basi tusijisikie vizuri Zai. Nikusaidie kukupeleka ndani? Nje baridi kali kaka. Ahmed hakusema kitu. Zaina akamsaidia kumnyanyua mkono wake ili anyanyue mwili mzima. Ahmed akili iliyokuwepo hapo haikuwa yake kabisa, yani ni kama hakuwa yeye. Zaina aliweka mkono mmoja wa Ahmed shingoni kwake na kuanza kutembea naye kivivu mpaka ndani. Nikusindikize chumbani? Zaina akahoji huku akimtazama vyema Ahmed aliyekuwa mgonjwa ghafla. Ahmed alitikisa kichwa kukubali kweli asindikizwe chumbani. Zaina hakuwa na wasiwasi, akamkokota na kumsindikiza mpaka kitandani. Na msikilizaji, nikukaribishe pia katika group la WhatsApp, huko tutapiga story mbalimbali mimi pamoja na wewe kupitia namba 0710208145 ni text, nami nitakuunga kwenye grupu hilo la WhatsApp. Naam, tuendelee. Basi Zaina alimtoa kitandani na kuuliza, nini kinakusumbua, nikuchukulie dawa au? Macho ya Zaina hayakuwa kwenye utani bwana. Yalimtazama kwa huruma Ahmed aliyejilaza na kujilegea umwa kweli. Ah, Zai, achana na mambo ya dawa. Ahmed aliongea kivivu. Basi sawa, ugua pole kaka Ahmed, ngoja basi niondoke humu. Please Zai, usiondoke. Ahmed aliongea kwa sauti ya kubembeleza. Hakutaka kuona akiwachwa peke yake, kwani mawazo ya kuachwa yangemrudia na kuanza kububujikwa na machozi upya. Zaina hakusema kitu, alimtazama tu Ahmed ili asikie kipi anataka kusema. Sijihisi kuwa na mudi nzuri. Naomba kampani yako kama hutujali. Kampani gani ka Ahmed? Zaina aliuliza huku akitumbua macho yake mithili ya mtu aliyepigwa kabali nzito vichochoroni. Usifikirie huko. Ila sipo vizuri, kama unaogopa basi pumzika pale kwenye sofa, niwe na kuona nafarijika. Zaina aliona isiwe tabu. Ya nini mpaka akalale huko bwana? Alichukua shuka lake kisha akapanda kitandani na kujifunika peke yake pembezoni mwa Ahmed aliyekuwa ndani ya blanketi lake zito. Kwani shida nini? Maana nakuona umebadilika ghafla. Zaina aliongea kwa sauti ya upole yenye ufariji mwingi ndani yake. Leo hapana, labda kesho nitakwambia. Okay, siulizi hivyo tena. Nataka kusikia story toka kwako za kutoa mawazo hata kama za uongo. Ah. Haya, naanza. Zaina alishindwa kuelewa kama akifanyacho Ahmed ni kudeka au kuna kingine. Vitu alivyokuwa akivitaka yeye hakuwa mtu wa kumtimizia isipokuwa mpenzi wake.
Alijiwazia na kusema, ila mitego mingine hii jamani. Basi kwenye suala la kuongea Zaina hakuwa nyuma bwana. Alianza kumsimulia stori zilizomwacha hoi Ahmed na kutegua mbavu zake zote mpaka akawa anajishika tumboni. Sasa akili yake Ahmed ilisawijika vyema mpaka usingizi ukampitia na kumwacha Zaina akimtazama kwa macho fulani hivi aliyoyafahamu mwenyewe. Zaina akajikuta naye akipendezwa na alichokuwa akimfanyia Ahmed. Lakini usingizi uliomzoa mzobe mzobe mwanaume huyo ukamnyima muda wa kufurahi zaidi. Naam, upande ambao rafiki yake Ahmed alialikwa pamoja na rafiki zake Ahmed wengine, sherehe ya ndoa ya Maua ilifana sana. Ilikuwa ni kama tafrija ya kuponda raha kwa kila aliyefika. Watu walikunywa bwana, wakala na kusaza. Hiyo haikuwa ya choka mbaya bwana. Wahusika vibunda vya noti vilikuwepo, hivyo sekta za misosi au vinywaji kwao lilikuwa ni jambo la kumsukuma mlevi au kete ya drafti. Waliopiga picha walipiga na kuendelea kujumuika kuvinjari na wenzao kwenye shamra shamra zinginezo. Wapo baadhi ya marafiki wa Ahmed walioshangaa Maua kuolewa na mtu mwingine, ile hali alivyokuwa ameshibana na jamaa yao ilionekana watakuja kuoana na kuishi pamoja. Kumbe haikuwa hivyo bwana. Ahmed hapa ameliwa kichwa ase. Jamaa mmoja alizungumza hivyo akimsikitikia Ahmed. Ndio basi tena mwanangu. Mzee, aanze tu upya ise. Mwingine naye akafunga majadiliano. Basi Zaina alibaki amejilaza pale pale kitandani huku akifurahia usingizi mtamu. Masaa yalikimbia sana na asubuhi ikafika haraka mno. Zaina alijikuta akiwa amelala pale pale tena hajaguswa. Ahmed ndiyo kwanza hakuwa na habari. Aliendelea kujigeuza pamoja na kubiringika upande wake akifurahia usingizi mtamu asubuhi. Kushtuka kwa Zaina kulimwamsha Ahmed pia. Zaina alisalimiana na Ahmed huku akitazama pembeni. Ahmed aliitikia na kuendelea kuvuta shuka vizuri. Habari ya kuamka hakuwa nayo kabisa. Zaina alinyanyuka akawahi kutayarisha kifungua kinywa kwanza. Alienda kuswaki pamoja na kuoga, kisha akatimkia jikoni kufanya utaalamu wake. Alihitimisha vyote na kusogeza mezani, halafu akagonga mlango ili kaka yake wa kufikia aje kuchangamsha tumbo. Ahmed alitoka sebleni akiwa kawaida tu. Alionekana hana mpango wa kwenda kazini siku hiyo. Kaka, kwani leo huendi kazini? Ya, leo nawaza sijui ni ile tano tu. Hangover ya wapi yani sijui ninayo, lakini nitakwenda tu. Basi karibu utafune. Zaina aliongea kwa kuiga sauti ya Ahmed aliyozoea kusema hivyo wakati wa kula. Ahmed akacheka tu na kuvuta kiti kisha akasogelea kifungua kinywa. Jana uniambia utanifahamisha kilichokusibu kaka Ahmed. Kama utojali niambie basi sasa hivi. Zaina alianza kuongea huku akimtazama Ahmed kwa jicho la kichokozi sana. Ya, usahau tu. Jamani we naye. Kama nimeachwa je? Usinitanie basi. Mimi sijamfahamu hata huyo wifi alafu eti unaniambia umeachwa. Ndio hivyo sasa, kaniacha na jana umefanya sherehe kubwa sana ya ndoa. He? Pole sana, sikufikiria kama ipo hivyo. Zaina hakutamani tena kuongea jambo hilo. Akatazama pembeni baada ya kushindwa kumtazama Ahmed. Ahmed aligundua hilo, akatabasamu na kuingia chumbani kwake, kisha akajitayarisha na kuvalia nguo safi na kuaga, halafu akatimkia kazini. Sasa nyuma, Zaina aliendelea kuwaza na kuwazua, imekuwaje mwanaume mwenye upendo mkubwa pamoja na fedha kama Ahmed anaachwa na kuumizwa namna ile? Kwani kwa wanaume wengi wenye vibunda vya fedha hawateseki kabisa na mapenzi. Akajisemea, au labda hajui mateso yao wanayopitia. La hasha, angejua kuwa hata watu hawa mioyo yao husambaratishwa pia mithili ya volkano iliyolipuka. Alitikisa kichwa chake kwa kunungunika baada ya kung'amua hilo. Alikusanya nguo zote chafu za kwake pamoja na za Ahmed, halafu akanyosha mpaka kwenye chumba kilichokuwa na mashine ya kufulia nguo. Aliziweka humo na baada ya kufuliwa alitoka nazo nje ambako alianika kamba nzima, kisha akajianika bustanini kuota jua.
Licha ya kuendelea kuchezea simu yake mwenyewe pale nje, upweke ulimkumba, kitu ambacho hakuzoea hata kidogo kijijini kwao. Huyo akajitutumua taratibu kumfuata mlinzi, akapiga naye stori za sogeza muda, kwani hakuwa na yeyote hata kubadilishana naye mawazo. Ahmed tu ndiye alikuwa na nafasi hiyo, lakini muda wake ni hadi arejee toka kazini. Mlinzi alimchangamkia, wakaongea mambo kadhaa mpaka pale Zaina aliporidhika. Zaina alijitosa ndani kuendelea na runinga baada ya kujikuta sasa amekuwa mlevi wa kuitazama. Mchana Ahmed alifika mara moja akiwa na haraka sana. Karibu, hukai? Zaina alimchangamkia alipoingia huku akitembea kwa pupa. Sina muda huo. Hapa nimefuata begi dogo, nichukue laptop yangu niondoke. Ahmed alichukua kifaa hicho na kukitia ndani ya begi la mgongoni, tayari akahitaji kuondoka. Nasafiri kikazi kwa siku 3, kama kuna shida yoyote unipigie simu, sawa? Ahmed aliongea huku akimtazama vyema Zaina. Safari ya wapi tena kaka? Tunakwenda Dar, kuna vitu tunakwenda kuviweka sawa. Usihofu, kamata hizi zitakusaidia kwa siku 3. Ahmed alimtoa hofu huku akimkabidhi kibunda kilichonona noti za 10,000 10,000. Zote hizi hapana, mbona kila kitu kipo ndani? Zikamate basi. Ahmed alimkabidhi. Asante kaka. Okay, bye. Ahmed hakungoja kitu. Alitoka nje na kuagana na mlinzi, kisha akatekenya ufunguo wa gari yake na kuondoka. Zaina alibaki akizitazama vizuri zile fedha, kisha akachangamsha vidole vyake kuzihesabu kabisa. Tena muda huo alikuwa anazihesabu kibosi aise, ama kweli pesa ni sabuni ya roho. Zaina alisawijika vyema usoni mwake, meno yote nje. Ahmed alifika na kushiriki kikamilifu kwenye shughuli iliyompeleka Dar es Salaam. Pamoja na kuwa mbali na Zaina, kuzungumza simuni hakuacha. Mama yake Ahmed alimpigia simu akihitaji kujua hatima ya Ahmed na Maua. Alihoji hivyo kwani Ahmed tayari alishamtambulisha kwao siku nyingi. Ahmed hakuongea ukweli, akaahidi kwenda kwao wiki kadhaa zijazo kujadiliana jambo hilo. Mama alifarijika baada ya kutulizwa, kwani Ahmed miaka yake 24 ilikuwa sahihi kutimiza hilo. Siku 3 hazikuwa nyingi kwa Ahmed kukaa Dar es Salaam. Alichoendea huko kilitimia vizuri tu. Alimpigia simu Zaina siku ya kurudi. Leo narudi, yani siku 3 nilizokaa huku najikuta nimepakumbuka sana nyumbani kiasi kidu. Rudi tu nyumbani, kwanza mimi mwenyewe nimekumisi mno. Yani pamepoa aisee, da, uje upachangamshe. Zaina alideka simuni bwana na kumfanya Ahmed atamani kuota mbawa apeperuke muda huo huo mpaka Arusha, licha kuwa usafiri wa ndege ndio alitarajia kuutumia. Usijali tena, nakuja na zawadi yako, nina imani utaipenda. Wow, zawadi gani kaka Ahmed? Zawadi yenyewe ni ya surprise, sio vizuri ukifahamu. Ondoa papara bwana. Sawa, safari njema. Simu ilikatika na Zaina akaanza kutayarisha pishi la kumkaribisha Ahmed nyumbani. Ujuzi wa kukaangiza aliunasa kwenye sherehe kadhaa ambamo aliambatana rafiki zake. Mambo ya sherehe za mahafali shule, basi yeye ndo alikuwa chef Zai. Hakuna cha kushindikana. Biriani linukialo liliacha harufu ya kusisimua pua katika kila kona ya jiko. Kadri lilivyozidi kuiva ndivyo harufu yake tamu ikazidi kusambaa nyumba nzima. Ahmed baada ya kukwea ndege walitua Moshi na kupitia sehemu hivi kwa ajili ya kukagua mizigo kadhaa ya kampuni yao iliyokuwa njiani kuja Arusha. Alipoweka mambo sawa, akaungana na gari ya mfanyakazi mwenzake wakapiga safari ya kwenda Arusha. Walipitiliza makao makuu na kupokelewa kwa furaha, kwani kilichompeleka Dar kilitatuliwa vyema. Aliomba kwenda nyumbani akapumzike. Zaina akiwa sasa hajui hili wala lile, alikuwa sebuleni macho yake yakitazama runinga. Geti lilifunguliwa na Ahmed akajitosa mpaka ndani. Zaina kumuona akiwa na begi pamoja na kifungashio cha supermarket mkononi, akamkimbilia kwa furaha. Alijikuta akishindwa kujizuia, akamkumbatia huku akimkaribisha kwa maneno matamu. Ahmed hakujua afanye kipi, akapokea kumbato hilo bila hiana. Zaina alimpokea begi la mgongoni pamoja na kifungashio mkononi na kuvipeleka mpaka chumbani kwa Ahmed, kisha akarudi sebleni ambapo Ahmed aliketi kwenye sofa la mtu mmoja akifurahi kuwa nyumbani tena.
Nilitaka nikupigie ila ndio naona unafika. Za utokako? Njema. Naona umekorofisha mambo yako haswa, maana si kwa kuzitesa pua zangu hivi. Ahmed aliendelea kuvuta harufu nzuri ya chakula katika pua zake. Karibu tutafune. Zaina hakuacha kuigiza aongeavyo Ahmed kauli hiyo. Ahmed akacheka na kusogea mpaka chumba cha kujisevia chakula. Zaina alipakua na kuleta mezani. Vinywaji laini kadhaa vilifuata pia. Waliungana pamoja kula chakula kilichokuwa kitamu kuanzia kwenye harufu mpaka katika ladha ya mdomoni. Zai, kuna kitu nataka kukuambia. Zaina asijui ni kipi akadakia. Alidhani ni taarifa njema za kupatikana kwa kibarua chake ambacho Ahmed aliahidi kumtafutia. Huwezi amini, nakupenda eti. Ahmed aliongea huku akimtazama Zai usoni bila kupepesa hata kope. Ah, kaka Ahmed bwana, umeanza masiara yako, mwacha basi matani. Zaina alijibu huku akiangalia pembeni. Hebu nitazame usoni. Nitazame basi, eh? Halafu useme hivyo tena. Ahmed akazidi kuchapia maneno yake huku akimkodolea macho vile vile. Aibu zikamzidia Zaina, akajikuta akitumia mkono wake wa kushoto kuficha kauso kake. Wakati huu hakuongea kitu. Ah, kwani nang'ata sasa? Niangalie basi. Ahmed akazidisha uchokozi wake. Alinyanyua kiganja chake cha kulia na kumtoa Zaina mkono usoni. Zaina akajitutumua kwa ujasiri na kumtazama Ahmed. Alikutana na sura yenye tabasamu mwanana ikimtazama yeye, akaongea. Acha hivyo basi Zai. Kumbe ndio unapenda madeko hivyo? Afu mimi sikujua. Napenda sana mwanamke anayedeka kama hivi. Cheka basi, maana unavodeka mimi ndio naona raha. Ahmed hakuacha ukorofi bwana. Akaenda mbali na kumshika kidevu binti huyo. Walitazamana vizuri na kuachia vicheko vya hoba. Kimya kingi kina mshindo mkubwa. Najua unanipenda, ni vile tu naogopa, lakini shauri yako. Kesho tunakwenda Dodoma, sitaki masiara sasa. Maneno hayo yalimfanya Zaina azibe kinywa chake kwa mshangao. Macho yalimtoka pima kama ambaye hakusikia vizuri kuwa ni yeye aliambiwa hivyo. Umenipenda wakati hatujafahamiana hata wiki mbili hazijaisha? Zaina akaonyesha hofu yake. Ndio hivyo, mimi nimekupenda wewe. Kwa hiyo muda waachie wanajimu wa nyota. Nataka wewe ndio uniaminishe kuwa nimekosea kukuachia moyo wangu kwa muda tuliokutana, maana sioni kitakachobadilika kama nikitaka kukungoja zaidi ya kukukosa hata wewe. Ahmed alizungumza huku uso wake ukimaanisha. Hakuwa na chembe ya utani. Viganja vya mikono yake viliendelea kuparaza juu ya viganja vya Zaina juu ya meza. Ahmed, hebu kuwa serious basi. Hivi nini kitakufanya ujue kwamba nipo serious? Zaina alipokosa jawabu la swali hilo, alibaki kimya akifikiria aseme nini. Akiwa katikati ya mawazo, alimshuhudia Ahmed akinyanyuka kitini na kwenda kumbusu mdomoni bila kusita. Zaina alifumba macho ili utamu wa kitendo hicho kupenya vizuri, huku akitoa ushirikiano mkubwa. Ahmed akaona isiwe tabu bwana, kumbe mtoto alikuwa hataki lakini anataka. Alimnyanyua Zaina mpaka chumbani kwake huku akili yake akifikiria mbele zaidi. Walipofika huko, Ahmed hakuwa na papara. Aliendelea na walichoanza nacho sebleni. Mikono yake mitukutu iliendelea kujitawanya bila idhini tena tena kiuchokozi kuzunguka maeneo mazuri ya mwili wa Zaina. Sasa Zaina alipoona wanakwenda mbali, alimzuia kwa mkono ili asitishe munkali wa mashetani yake. Ahmed akashusha pumzi ndefu na kutoa macho ya ghadhabu, lakini uso ukapambwa na huruma mithili ya mfiwa. Nisamehe Ahmed, nakupenda, naogopa sijawahi mwenzio. Ahmed kuambiwa hivyo alishindwa kuelewa kama asemayo Zaina ni ya kweli au ndio anamrubuni kwa uongo tu. Ah, Zai, hebu acha masiara basi. Kweli tena stani, nisamehe basi. Ahmed aliongea hivyo na kujiweka kando ya alipokuwa Zaina. Alionyesha majuto kwa kushindwa kuzuia ukwere wake. Sorry kama nimekukwaza. Zaina akaanza kubembeleza kwa sauti yake tamu. Ahmed alielewa alichofanya Zaina.
Alitaka wafunge kwanza ndoa kama alivyoahidi Ahmed ndipo ashiriki jambo hilo. Aliheshimu maamuzi ya Zaina na kungoja ifike siku, lakini bado hakuwa na imani kama wapo mabinti wenye hicho alichodai kuwa nacho Zaina. Binti wa miaka 20 halafu bado awe bikra. Nyeme nyeme. Ni kisa cha kusimuliwa tu kwenye vyombo vya habari. Maana aliona katika uhalisia haiwezekani. Maana sasa hivi mabinti hata miaka 14, 15, 13 unakuta tayari hawana bikra. Simaanishi wote, kuna baadhi ambao wapo kama Zai mpaka miaka 20 hivi sasa na zaidi bado hapo bikra. Kwa hiyo yeye aliona ni kama vile ndoto kukutana na mtu mwenye umri huo, tena mzuri, mrembo, bado bikra. Siku hizi wanasema hakuna anayetaka kuuziwa mbuzi kwenye gunia, tena gunia lililofungwa kwa kamba. Kila mmoja anajifyatua mapema kufanya majaribio kabla kujua kama vionekanavyo kwa nje basi ndani yake vimo, sanjari na kuwa vizima. Zaina hakuwa miongoni mwa wana majaribio hao kama alivyosema. Alisimama wima, akakosa cha kungoja chumbani kwa Ahmed. Alikipiga jicho kali kitanda cha Ahmed, jicho la one day yes, akimaanisha ipo siku kitamjua vizuri. Akapiga hatua kwenda sebuleni kivivu, huku akijifuta midomo yake pamoja na kuweka sawa nguo zake zilizoanza kuvurugwa na mikono mitukutu ya Ahmed. Alitoa vyombo vyote walivyotumia na kwenda kuvisuuza jikoni. Sasa usiku ulifika na kila mmoja alilala chumbani kwake. Alfajiri Ahmed alimkurupua Zaina baada ya kumfuata chumbani kwake. Zaina alidamka na kufanya matayarisho kadhaa, kisha wakafunga safari ya kwenda Dodoma nyumbani kwake na Ahmed. Yaani mama anakungojea kwa hamu sana, Ahmed alimwambia wakiwa garini. Yaani unavyoniambia hivyo sasa nazidi kupatwa na uoga. Moyo unakwenda kwa kasi sana. Ah, wala usijali. Mama yangu ana shida. Yaani hutokwazika hata kidogo. Wewe kuwa karibu yake tu. Walipofika walilakiwa kwa furaha na mama yake Ahmed, aliyewakaribisha ndani kwa uchangamfu mkubwa. Ilibidi sasa Ahmed atumie nafasi hiyo kumfahamisha mama yake machache kumhusu Zaina. Mengi yalikamilishwa, lakini kuna vichache vilifichwa ili tu ndoa ikamilike. Hawakuchelewesha kitu. Ahmed akafunga pingu za maisha na Zaina, mtu aliyefahamiana naye kwa muda mfupi sana. Ahmed hakujali kitu, kwani Maua aliyempenda awali aliishia kuolewa na mtu mwingine pamoja na kufahamiana kwa siku nyingi. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ukae na mtu muda mrefu mfahamiane, mwisho wa siku unakuja unaachwa njiani, na mwisho wa siku hata mtu anafunga ndoa na mtu ambaye amefahamiana kwa muda mfupi sana. Na mimi hata hilo nao nalijua. Sasa tumaini lake lililokuwa jirani ni Zaina, na hakutaka kumwacha aende mbali, ili hali moyo wake ulianza kumpenda. Kwa hiyo baada ya kukamilisha hilo, wairudi Arusha kwenye mjengo wao kula zile saba moto moto. Kwa kuwa Ahmed alipewa likizo fupi ya kukamilisha hilo na kutaka bugdha yote, akatulia ndani kwake na mke wake kula raha kwa muda kidogo. Sasa usiku wa biringika biringika pamoja ulifika. Usiku ambao Ahmed aliupania kwa uchu sana, si yeye pekee bali hata Zaina aliyekuwa mgeni katika mambo hayo adhimu sana, alihitaji kufanyiwa karibisho mzuri. Kuku mgeni na hakosi kamba ya katani au ya mgomba mguuni. Vingi Zaina alionekana hakuvijua, akabaki kuelekezwa tu. Ahmed hakuwa na papara, akamtembeza hatua kwa hatua, huku mdomo wake mtukutu ukichombeza kwa maneno matamu. Zaina akajiona sasa ni malkia. Alijihisi misisimko ambayo hakuwahi kuipata hata mara moja. Simulizi toka kwa shoga zake ndizo zilitengeneza picha fulani ya utamu. Siku ya kuonja mwenyewe kama siku la kabisa ilifika. Kinywa kinenayo kweli hakikudanganya hata punje ya neno. Ni kweli Zaina alikuwa mpya. Ahmed alifanya yake na kumkaribisha mkewe kwenye anga zikoshazo nyoyo za wengi kwa raha mujarabu kabisa. Siku za furaha hazichelewi kuisha kama za weekend. Ahmed akarudi kazini kuendelea na majukumu akiwa tayari ameacha mke nyumbani. Rafiki yake alimpongeza kwa kupiga hatua hiyo fasta sana. Ahmed alitabasamu tu na kutikisa kichwa.
Kazi zikarudi kama kawaida, lakini Zaina kusalia nyumbani pekee ilimkosesha raha. Zaina alikuwa akimbembeleza Ahmed kila mara afanye juu chini pa kuchangamsha akili yake papatikane. Ahmed akajikusanya na kumfungulia duka kubwa la kuuza simu za kila aina. Zaina alifurahi sana na kazi ikaanza mara moja. Sasa kukaa nyumbani tu hakupendezwa nako. Uvivu haukuwa ugonjwa wake tangu akiwa mdogo. Maisha ya kwenye ndoa yalimfanya binti huyo anawiri. Hakuwa za yule aliyotoroka kwao kwenye manyanyaso. Wahenga waliosema mke ni mgomba lazima upaliliwe hawakukosea, na Ahmed alimtimizia Zaina hilo. Ngozi ya Zaina nyororo iliyofubazwa na taabu za kijijini kwao ikarudi tena. Kumtazama Zaina tu ilionyesha ni mke wa mtu anayejua kutunza vizuri. Walibahatika kupata mtoto wa kike baada ya mwaka mmoja. Sura ya Ahmed na huyo mtoto hata gizani hachanganyi mtu. Walifanana haswa mpaka Zaina akaanza kutania eti Ahmed ana damu kali sana. Kama kumbukumbu ya wema aliyotendewa na mdogo wake kule kijijini, mwanae akamuita Zulfa. Furaha iliyoje iliongezeka maradufu ndani ya familia hiyo. Kupata mtoto lilikuwa ni jambo ambalo Ahmed alitamani tangu siku nyingi, na hivyo baada ya kumpata akaona kama Mungu alimwepushia maua na kumletea mtu sahihi kwake. Alijisemea kuwa sala zake zilijibiwa. Tangu Zaina ang'atuke kijijini kwao, hakuwahi hata siku moja kufikiria kurudi au kumtafuta yeyote. Hakutaka kabisa furaha yake aliyoipata kwa bahati itiwe doa na watu walioonyesha dhahiri kutaka kumtupia kwa mwanaume bila ridhaa yake. Hakuna aliyemjali Zaina hata kidogo wakati yupo kwao. Ni mdogo wake kutoka kwa mama wa kambo ndiye walipendana tu. Alikuwa akikumbuka sana kwa wema aliyomtendea, lakini kwa kuwa Zulfa alipendwa kwao hakuwa na haja ya kuhangaika naye. Aliendelea kumwombea heri afanikiwe kwenye maisha yake ya kielimu, kwani alipenda kusoma huyo. Sasa miaka ikasogea bwana, na Zulfa mtoto wao akatimiza miaka 3. Afya yake njema ilichagizwa na huduma nzuri za lishe ya uhakika. Mtoto alinawiri na kupendwa sana na baba yake. Zaina alikuwa akienda naye dukani kwake ambako alitafuta na vijana watatu, wawili wa kike na mwingine wa kiume, na hao ni kwa ajili ya kusaidiana kuhudumia wateja. So muda wote alikuwa akisimamia kazi inavyokwenda tu. Zulfa ndiye alikuwa kipaumbele chake. Siku zote Zaina akiwa anazungumza na mteja, aliona mtu akikatisha nje ya duka lake. Alimtuma mfanyakazi wake wa kike amuite mtu huyo baada ya kumfananisha na sura fulani. Yule mfanyakazi aliyetumwa alitoka mbio ili asimpoteze mtu huyo aliyekatiza, na baada ya dakika moja wairudi pamoja. Zaina alitoka nje kumsogelea ili ajihakikishie kama ni yeye au la. Hakuamini macho yake pale alipokutana na sura ya Zulfa. Zu, ni wewe? Zai aliuliza kwa mshangao. Ndiyo, ni mimi. Zulfa akajiongea mpaka jirani naye, kisha akakumbatiana kwa furaha. Zaina hakutulia kabisa. Alikuwa na maswali mengi ya kumuuliza mdogo wake. Alimvuta mpaka kando, akakaa kwenye viti vya plastiki vilivyokuwepo nje ya ofisi yao. Ah, nashindwa hata nianze na lipi, Zaina aliongea. Ah, dada, yani acha tu. Ulivyonenepa ni du, maisha yamekukubali sana ukweti. Zaina akacheka kivivu kama kuafiki tu, kwani muonekano wake kimavazi na hata urembo kibao uliosheheni kwenye mwili wake vilidhihirisha anajiweza kifedha. Umekuja kufanyaje huko sasa? Nimekufuata wewe. Nyumbani hapa kaliki, nikaona bora tu nije kukutafuta tu, maana amani hakuna, ni ugomvi kila siku. Zulfa aliongea kwa huzuni sana. Zaina alinyanyua simu yake na kumtafuta mumewe, kisha wakaongea naye machache, alafu simu ikakatwa. Dakika 10 pekee zilitosha kwa Ahmed kufunga breki mbele yao. Alitoka nje na kuwasogelea. Zulfa hakumfahamu ni nani. Akamkodolea macho na kusalimia kwa adabu. Bila kusubiri, Zaina akaaga kwa wafanyakazi wake na akasisitiza atapita jioni kupitisha macho yake kwenye nyaraka za mauzo. Walimtoa hofu kuwa hakuna kitakachoharibika. Zaina alimbeba mwanaye, kisha wote wakajitosa ndani ya gari na safari ya kwenda nyumbani ikaiva. Zaina na mdogo wake Zulfa waliketi siti za nyuma, huku Zai akimpakata mtoto. Zulfa alimpakata mtoto na kuanza kucheza naye. Huyu alikuibia jina lako kama hujui, Zaina aliongea baada ya kumkabidhi mtoto. Basi vicheko na maongezi mengineyo yakarindima mpaka walipofika nyumbani. Waliteremka na kuingia ndani. Ahmed alisikiliza machache kumhusu Zulfa, alafu akatimkia kazini. Ndani wakabaki ndugu wawili kufahamishana mengi yaliyotokea baada ya Zaina kutoroka kwao. Sasa kijijini baba yao aliweza kuoa mwanamke mwingine na kwa bahati nzuri alimzalia watoto wa kiume. Basi mama Zulfa kwisha habari yake, hakutazamwa kama yai tena. Manyanyaso alipozidi ndipo Zulfa akaona ni heri atoroke na kwenda Arusha, akijipa matumaini ya kuonana na dada yake Zaina. Zaina pindi anaondoka nyumbani alimwambia anaelekea Arusha na atakuwa akizungusha hata matunda tu au mboga mboga mitaani. Sasa hiyo ikampa nguvu kuwa akizunguka kumtafuta mitaani ataweza kumpata. Tena anaweza kumpata kirahisi. Basi Zulfa alifika Arusha salama salmin. Taarifa zikawa aanzie wapi kumtafuta ndugu yake, na baada ya juhudi kubwa za kumtafuta siku nyingi ndipo anakuja kuonwa na Zaina mwenyewe. Milima haikutani lakini binadamu wanakutana. Visa kadhaa vya baba yao kijijini alisimuliwa Zaina. Vitendo kandamizi ni kama pembe ya ng'ombe, halifichiki aise, hata ufanyeje. Zulfa alielezea bila kuacha kitu. Zaina alinasa vyote kisha akamkaribisha tena na kumfahamisha asivyojua vilivyotokea baada ya kuondoka kwao na namna walivyokutana na Ahmed. Zulfa alipumzika nyumbani hapo kutoa uchovu wa siku kadhaa alizozunguka kila siku kumtafuta Zaina. Ahmed aliporudi jioni aliwakuta wote wapo jikoni kutayarisha pishi la usiku. Basi alifahamishwa mengi ya wanandugu hao, naye bila kinyongo akamruhusu Zulfa akae pale kwanza kabla cha kufanya hakijafahamika. Siku zilisonga, Zulfa alitafutiwa kazi sehemu akaanza kukusanya pesa zake. Pamoja na hayo yote, Zulfa alikuwa na donge lake lililokuwa likimkaba koni. Siku moja aliketi na dada yake sako kwa bako sofa moja ili atoe ya moyoni. Amani ya moyo wake alihitaji. Dada, wewe ndio wakwenda kurejesha umoja uliotoweka kule nyumbani. Zulfa alianza kutiririka. Hapana, nyumbani mimi sijawahi kufikiria kurudi kabisa. Wewe tu ndio nilikuwa nakukumbuka, wengine sitaki hata kuwasikia. Hapana dada, rudi, rudi dada, ukapatanisha familia kweli tena, na mimi nitakuwa nyuma yako. Waliendelea kuvutana, lakini bado Zaina alisimama kidete. Alisimamia msimamo wake na hakutaka kabisa kushauriwa kitu kuhusu kukanyaga Singida kwa mara nyingine. Alipachukia mno kama vile hakukua kwao. Zo, hivi unajua ukimwafua mnofu kumbuka kuguna na mfupa eh? Ah, bwana nisivyopenda maneno yako. Haya. Ukifurahia jambo fulani basi jitahidi kupokea na madhara yake. Baba alikuwa akilazimisha mimi niolewe, hata mama yako pia, lakini simsemi kwa ubaya, walikuwa wakichekelea na kuona raha wakati ule wanantesa. Sasa wacha wagugune mfupa wajue chungu ipoje. Dada usifanye hivyo. Baba atamfukuza mama sio siku nyingi, sababu anataka mtoto wa kiume. Tafadhali turudi tu tukamalize tofauti zao. Tija yake ni ipi sasa? Baba kila siku anajutia kuondoka kwako, ndio sababu anamtupia lawama mama yangu kwamba ndiye chanzo. Sasa mimi naona twende tu tukawanusuru. Kumbe muda wote wanazungumza, Ahmed alikuwa akiwasikiliza nyuma yao akiwa kimya kabisa. Alikohoa na kuwafanya wamgeukie haraka. Alichukua nafasi hiyo kumshauri mkewe akubali kile alichoshauriwa, kwani hata yeye alikuwa tayari kuambatana nao. Zaina hakuwa na sababu nyingine ya kugomea, akakubali. Kesho yake mapema kabisa walifunga safari ya kwenda Dodoma kwanza. Walipokelewa na kusalimiana na wazazi wa Ahmed walioonekana kuwakumbuka haswa. Walipumzika hapo siku hiyo, na siku iliyofuata walikwenda Singida kumaliza tofauti baina ya wanafamilia ambazo uzi mwembamba ulioshikilia ulikuwa mikononi mwa Zaina. Sasa baba yao hakuamini kuona gari ikifunga breki mbele ya nyumba yake na wanaye kuteremka wakiwa wamependeza sana. Alitamani kuwakimbia, lakini aibu zilimshika alipokumbuka aliyomfanyia Zaina. Mama Zulfa ndio kwanza alishindwa hata kuwatazama usoni. Walikaribishwa ndani na utambulisho mfupi ukafanyika ili wafahamiane zaidi. Mama Zulfa alikuwa akibubujikwa na machozi tu. Aliomba msamaha akijutia yale aliyofanya.
Mtenda kosa akiling'amua kosa lake na kuomba msamaha, basi aliyekosewa hana budi kusamehe pasipo na kinyongo, kwani kutosamehe sio ungwana, na waungwana ni wale wanaosameheana na kupatana baada ya kugombana. Mbuzi kadhaa walichinjwa kama sehemu ya kurudisha upendo baina yao. Supu pamoja na nyama choma zililiwa katika jumuiko hilo la pamoja. Mengi yalizungumzwa na mwisho siku iliyofuata waliaga na kuondoka, kwani kazi hazikutakiwa kuendelea kulala mjini. Waliwakaribisha Arusha watakapopata nafasi kwenda kuwatembelea. Nyuma wazazi walibaki wamepatana na upendo karejea. Zaina na mumewe pamoja na akina Zulfa wawili wakaianza safari ya kurudi Arusha kuendelea na maisha mengineyo. Tabasamu mwanana na vicheko vya furaha ndivyo vilivyopamba sura zao ndani ya gari. Zaina alivyokuwa mkorofi sasa, walipofika sehemu ambayo yeye alisaidiwa na Ahmed mpaka wakafahamiana, aliamuru wateremke na kupiga picha kadhaa wakiwa wote kama ukumbusho wa maisha yake kiujumla. Ahmed alifurahi kusikia hivyo na wote waliteremka na kutekeleza hilo. Sasa nyumbani kwa kina Zaina, licha ya furaha na upole ambao wazazi wao walionyesha kwa watu, hakuna alidhania kama ni wakorofi hivyo. Lakini yalikuisha baada ya wanao kuja kusawazisha kila kitu. Ama kweli wahenga waliosema uzuri wa nyumba si mlango, fungua mlango uingie ujionee, hawakukosea. Watu wengi kwa nje huonekana watakatifu watupu, kumbe ndani wameshiba uozo uliokubuhu. Hutamani hata kurudia kuwatazama mara mbili mbili. Mtunzi Arnold Machavu anakuuliza ni sehemu gani ambayo uliipenda zaidi? Nami pia Lucas Lumbas ndiye kusimulia simulizi hii na kwambia kama kuna sehemu uliyoipenda zaidi basi tukutane kwenye comment. Sina la zaidi msikilizaji. Nakupenda sana na nikutakia usikivu mwema wa simulizi zingine kutoka hapa Simulizi Mix. Na hapa ndo mwisho wa simulizi hii. Bye bye.